بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، بارك الله فيكم. Tumekusanyika tena leo kwa siku ya tatu mfululizo kwa ajili ya kupeana faida katika jambo letu hili la dini, hususan katika da'wa yetu hii, da'wa salafia, ambayo kwetu sisi ni kitu chenye thamani kubwa sana kuliko vitu vyote tunavyovimiliki, kwa sababu ndiyo njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyonyooka, ambayo Waislamu wenye kusimamisha swala kila siku husimama wakamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala za faradhi peke yake takriban mara 17, wanamuomba awape uongofu waongoke kwenda kwenye njia iliyonyooka. Hili tunalifanya kwa sababu Mola wetu ametuamrisha na ametufundisha tufanye hivyo, kwa kuwa ni kitu chenye thamani sana. Laiti kama kungekuwa kuna kitu kingine kina thamani zaidi kuliko hiki cha mtu kupata hidaya, basi kingewekwa pale kikawa ni katika hivyo ambavyo watu wanastahiki kukithirisha kuviomba kutoka kwa Mola wao. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea dua maalum ndani ya suratul Fatiha ya kumuomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe hidayah. Kwa hiyo mtu kuwa katika mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, kwa maana ndio njia iliyonyooka, ni jambo la kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo da'wa hii tunayolingania, tunaamini na kuitakidi kwa yakini jazimin, kwa kukata hasa kwamba ndio njia ya haki, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe juu yake na atufishe sisi kwenye njia hii na atukutanishe sisi na watu wema. Sallallahu ta'ala an yatawaffana muslimin wa yulhiqana bis-salihin. Katika majalisi mbili zilizopita tulikuwa tukiyafungua maneno yetu kwa maneno makubwa yanayosema annasu kaasrabil qata majbuluna ala tashabbuhi ba'dihim bi ba'd, watu ni kama makundi ya ndege, wameumbwa kwa kufanana baadhi yao kufanana na baadhi nyingine. Maneno haya ameyaandika Sheikh Al-Allama Bakr bin Abdullah Abu Zaid rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Hilyatu Talib al-Ilm, na amefafanuliwa na kushereheshwa na Sheikh Muhammad Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, yakimaanisha kwamba watu nao vile vile hufanana kama vile ambavyo ndege nao hufanana. Kwa hiyo wale watu wenye tabia moja huwa wanakwenda pamoja kama vile ambavyo ndege wa aina moja na rangi moja wanavyoruka pamoja. Maneno haya kama anavyosema Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yamechukuliwa kutoka kwenye maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sina haja leo ya kuyakariri kwa sababu wakati tulionao ni mdogo na mambo yaliyoko ni mengi na tunatakiwa leo tuyamalize. Kwa hiyo tutajitahidi tuyakunje maneno yetu. Katika majlisi ya kwanza tulijaribu kuwafahamisha wasikilizaji wetu kwamba mtu kuulizia hali za walinganizi, wasomeshaji, makhatibu, waalimu, mashekhe, maulama si jambo la makosa, ni utaratibu sahihi katika dini yetu kujua vipi hali ya shekhe fulani, yafaa kuchukua ilmu kutoka kwake au haifai. Jambo hili si fitna, jambo hili si bughdha, jambo hili si uhasidi, jambo hili si makosa, jambo hili ni jambo la sawa na ndio utaratibu sahihi, bali katika wakati tuliokuwa nao ni wajibu kufanya hivyo. Muulizwaji atakayeulizwa swali hili ana uwajibu wa yeye kujibu, kumbainishia huyu muulizaji hali ya huyo aliyeuliziwa, lakini apite kwenye njia ya ilmu na uadilifu. Haya tumeyazungumza, tukataja baadhi ya mifano michache tu kutoka kwenye mwenendo na njia waliopita salaf. Nadhani kuna sababu imetupelekea tufanye hivyo, nyinyi mweijua, na ndiyo ambayo imetukusanya katika vikao hivi vitatu. Lakini katika kikao kingine pia tukawa tumezungumzia suala la hizbi mmoja maarufu kwenu au min ruasai alhizbi alhizbiyin ambaye ni Salim Abdurrahim Barahiani, hali yake ikoje, ni mtu wa aina gani? Tulizungumza hili kuwafahamisha Waislamu bilumum na kumfahamisha Dr. Islam bilkhusus, kumfahamisha kwamba huyu mtu uliyekuja kumtetea hali yake ni hii, yawaje wewe wamtetea mtu kama huyu? Watafuta namna na njia za kutaka kumfanya kwamba hana makosa, yani kwa maana kwamba ile manhaji anayokwenda nayo ni sahihi, haina makosa, iko sawa, aonewa, kadhulumiwa. Tukataja, tukawa tunasoma baadhi ya vipengele vilivyomo ndani ya kile kijarida chake, ni upi usalafia jadida. Tukaona namna anavyowatweza na kuwadhalilisha wanawachuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa kwa kuwazulia uongo. Maana amewazulia uongo baadhi ya ulama, amewasingizia wasiokuwa nayo, amewatoa katika njia ya sawa, amewaingiza katika njia ya makosa, amewatoa katika njia ya haki, amewaingiza katika njia ya batil, amewatoa katika sunna, amewaingiza katika bid'a.
Amefanya hilo. Hawa watu ambao yeye anawaingiza katika makosa na kwenye bid'a na kuwatoa katika ile njia ya salafi ya kweli ya haki, watu hao wameshuhudiliwa na wanawavyoni wakubwa wa ahli sunnah wal jamaa kwamba wao katika haki, bali atakayewasema vibaya huyo ni mpotevu. Lakini yeye amefanya hivyo. Na asili ya mzozo wetu ni katika nukta hizi. Hizi ni baadhi ya nukta muhimu sana ambazo tumekusanya. Moja ni hii. Lakini kwa masikitiko umekuja umemtetea kwa lugha yake ile ile aliyoizungumza yeye, kwa maana kwamba wewe hukuleta jipya, alikuja ni mtu mpya tu, akaja akazungumza kwa lafdhi mpya na sauti mpya, lakini maneno ni yale yale tu, kwa sababu hayo uliyoyasema ya kumtetea Salim Abdurrahim Barahiani, dhalikum alhizbi alkabir, ndio yale yale tu aliyoyazungumza yeye mwenyewe kwenye kitabu chake. Yale yale uliokuja kuyasema ndio yale yale aliyozungumza mwenyewe, hakuna jipya. Sasa ili tutende haki, tuzungumze kwa uadilifu na haki na ilmu. Tuangalie, nataka tuangalie leo vitu kadhaa hivi, nitawahesabia, tuvitazame vitu hivyo, alafu mingine yafuate insha Allah. Kitu cha kwanza cha kukitazama katika mazungumzo yetu ya leo ni kuhusu msimamo wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen juu ya Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali. Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, الدكتور الشيخ العالم العلامة المحدث. Sheikh huyu bado yuko hai, yuko Madina. Alikuwa yuko Madina, akahamia Makka, akakaa muda mrefu, mwisho akatoka Makka akahamia tena Madina. Ile ziara yetu tulikwenda kumtembelea na maswali yetu mwaka 2007 nadhani, kitu kama hicho, alikuwa bado yuko Makka, tulikwenda kumtembelea nyumbani kwake Makka. Sasa hivi amehamia yuko Madina, ni mtu mzima sana, ana zaidi ya miaka 90 na umri wake umesogea. Allah mpe siha na afya, amhifadhi kwa ajili ya Uislamu na Uislamu. Shekhe huyu ndiye anaambiwa na Salim Abdurrahim Barahiani kuwa ndiye mwanzilishi wa huu salafia, huu unaoitwa salafia jadida, huu ambao sisi wao wanatutuhumu sisi kwa usalafia huo, kwamba usalafia wetu si usalafia wa uongo. Katika hao mashekhe waliouanzisha huu usalafia ni huyu Rabii al-Madkhali huyu, na sisi ni wafuasi wa Rabii al-Madkhali kwa maneno ya Barahiani na wafuasi wake na mashekhe zake. Sisi ni wafuasi wa Rabii al-Madkhali, na mpaka watu wakawa wanatuita madakhila. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Sasa kuna haja ya kumwangalia huyu shekhe. Jana nilitaka kusema kitu lakini wakati haukuniruhusu, nikasema basi tuishie hapa, Nilikuwa nataka kuyasoma maelezo au maneno ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen wakati Sheikh Rabi' alipokwenda ziara katika mji wa Unaiza, mahali ilipo markazi ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Sasa kwa kuwa wakati haukuniruhusu pale, tukaona kwamba majlisi ije leo, leo ndio tuzungumze jambo hili. Sasa nataka nianze nalo jambo hili. Hii nukta ya kwanza katika nizungumze. Nasallallahu at-tawfiq was-sadad. Hivi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ambaye haulai al-hizbiyun yatasattaruna tahta kanafihi wa dhillihi, hal huwa ma'ahu am la? Hawa mahizbi ambao wanajisitiri na kujificha chini ya kivuli chake, shekhe yuko pamoja na wao kuhusu kadhia hii ambayo sisi tuna ikhtalifiana nayo. Na mimi natarajia kwamba Daktari Islam atanisikiliza kwa makini sana katika nukta hii, kwa sababu katika maneno ambayo alikuwa akiyazungumza na kujitapa nayo wakati akimtetea Barahiani, akazungumza lugha ya munadhara pale kwamba tuweke mezani, tuweke munakasha, tulete hiwar, tulete munakasha. Nataka tuanze hiwari yetu mimi na wewe hapa kwanza. Kama ya mbali pia ipo, ukitaka ya karibu niambie nikufuate wapi, lakini naanza kuzungumza ujue kwamba hoja yangu ya msingi mimi ni hii. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen baada ya kutembelewa na Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali na Sheikh kutoa muhadhara pale Unaiza katika markazi ya Sheikh bin Uthaymeen, Sheikh mwisho akasema maneno haya. Ibn Uthaymeen anasema, innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala an yuyassira li akhina ad-doktori Rabi' bin Hadi Al-Madkhali أن يزور هذه المنطقة حتى يعلم من يخفى عليه بعض الأمور أن أخانا وفقنا الله وإياه على جانب السلفية طريق السلف، ولست أعني السلفية أنها حزب قائم يضاد لغيره من المسلمين، لكني أريد بالسلفية أنه على طريق السلف في منهجه. Maneno haya yapo katika kaseti inaitwa Ithaful Kiram, kwenye YouTube pia yako. Pia maneno haya yanapatikana kwenye kitabu chaitwa Athanaul Badi', risala kidogo hivi, ukurasa wa 21. Tutasema mbona wanukuu sauti? Yes, amezungumza, amenukuliwa kama vile yeye ambavyo wakati alipoulizwa swali katika muhadhara wake akajibu kwa sauti ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Sio njia ya kimakosa, si njia mbaya, maadamu maneno yako wazi na hayajachezewa, maneno ya mtu yamethibiti, na maneno haya yalitangaa kwa sauti na kimaandishi katika uhai wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, na hakuna aliyepinga, si yeye wala wanafunzi wake, watu wote wanathibitisha kwamba ni maneno yake. Sasa haya maneno yamezungumzwa kwa Kiarabu, mimi nina tafsiri kwa Kiswahili. Kwa wale wasiojua Kiarabu, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema hakika sisi tunamhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumfanyia wepesi ndugu yetu Dr. Rabi' bin Hadi Al-Madkhali kututembelea katika mji wetu huu ili wajue watu ambao hawayajui baadhi ya mambo kwamba ndugu yetu Allah amuwafikishe, atuwafikishe sisi na yeye pia Kuwa yuko katika upande wa salafia, yuko katika upande wa salafia. Shikeni maneno hayo eh? Alafu akaika atfu bayani pale, njia ya salafi, njia ya salafi. Sikusudii kwamba salafia ni hizbu, yani chama au kikundi hivi kilichokuwa dhidi ya Waislamu. Sikusudii salafia kwamba ni hizbu, yani kikundi kilichokuwa dhidi ya Waislamu, lakini mimi nakusudia salafia njia ya salaf katika manhaji yake. Mwisho kunukuu. Maneno yako wazi kabisa, hatuyaache hayo, yawekeni akiba, wekeni pembeni. Daktari yashike hayo. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala pia aliulizwa swali kwa njia ya simu na baadhi ya ikhwa kutoka Uholanzi, Holland. Wakamuelezea shekhe kwamba huko Uholanzi kuna baadhi ya watu wanamtahadharisha Sheikh Rabi', wanamtaja vibaya, wanamsema vibaya Sheikh Rabi' na kuwataka watu wawe mbali naye na hivi, kama anavyofanya Salimu Ibrahim huku kwetu na watu wake. Sheikh akapigiwa simu, na hili pia liko katika YouTube. Siku hizo kila kitu wakiweka huko, mambo yote huko, dunia yote imejaa huko, mambo yamekuwa sahihi. Sheikh rahimahullahu ta'ala akajibu akasema, ra'ayna anna hadha ghalatun wa khata'un 'azim, والشيخ ربيع من علماء السنة ومن أهل الخير، وعقيدته سليمة ومنهجه قويم، لكن لما كان يتكلم على بعض الرموز عند بعض الناس من المتأخرين وصموه بهذه العيوب. نيرجيتنا فتوى hii namna ilivyokaa. رأينا أن هذا غلط وخطأ عظيم، والشيخ ربيع من علماء السنة ومن أهل الخير، وعقيدته سليمة ومنهجه قويم، لكن لما كان يتكلم على بعض الرموز عند بعض الناس من المتأخرين وصموه بهذه العيوب. Sheikh anasema kwenye shariti inaitwa Kashfu Lithan an Akhta'i Ahmad Salam, lakini pia yako katika kitabu Athana'ul Badi' ukurasa wa 23. Sheikh anasema sisi tunaona kwamba hili ni kosa, yani hivyo wanavyofanya hawa watu ni kosa hili, tena ni kosa kubwa. Sheikh Rabi' ni katika ulama wa sunna na ni katika watu wa kheri, itikadi yake iko salama na manhaji yake imenyooka. Unaelewa watu? Na manhaji yake imenyooka. Lakini alipoanza, sikiliza tatizo liko wapi. Nataka hili tatizo mlitie katika akili zenu. Kwa nini hawa wanamsema Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na kumsingizia hayo wanamsingizia? Kwa nini wanawasema wale ambao wanamkubali Sheikh Rabi' na kumtetea? Anasema lakini alipoanza kuwasema vibaya baadhi ya viongozi wa watu waliokuja nyuma, ndipo wao walipoanza kumtia kasoro hizi. Kosa kubwa kwa wao alilofanya Sheikh Rabi' ni pale alipoanza kuandika vitabu vya kumbainisha Sayyid Qutb. Makosa aliyotoa katika vitabu vyake kama Fi Dhilali al-Quran, Limadha A'damuni na vinginevyo, Al-Adalatu al-Ijtimaiya. Sheikh akaandika vitabu. Nadhani vijana wengi wanaojinasibisha na dawa salafia wanavyo vitabu hivyo. Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala amefanya kazi kubwa na alifanya ujasiri mkubwa mno Kwa wakati kama ule ilikuwa si rahisi kumsema Sayyid Qutb na kumtia makosa, kwa sababu ule uikhwani na usururi umeingia katika vyuo vikuu, baadhi ya madakatira, baadhi ya waalimu na walinganiaji wote wamebeba fikra ya Sayyid Qutb. Wakuu wa taasisi za misaada ndani ya Saudi Arabia na nje. Kwa hiyo ukimsema ina maana kwamba unatangaza vita na watu wengi wasio na idadi. Wapo ambao wako katika nchi za Kiislamu na wako ambao wako Ulaya huko wamejikita, wao wako katika kumtetea Sayyid Qutb na Hasan al-Banna na wengineo katika viongozi wa al-Ikhwan al-Muslimin pamoja na viongozi wa Kisururia ambao ni mrengo uliopasuka kutoka kwenye tarika ya al-Qutbiyya, kama tulivyoeleza katika muhadhara wetu tulipokuwa tukimbainisha Barahiani pale Masjid al-Imam Ibn Baz Mtimkavu. Tatizo lilianzia hapa, ndipo pale Sheikh Rabi' akatafutiwa majina mengi na kila anayemtetea akanasibishwa na yeye. Kwa nini? Kwa sababu amewatia ila na amewakosoa baadhi ya viongozi na rumuzi za watu wa bid'a, na wao hawataki watu wao waguswe. Kwa hiyo msishangae kuona kwamba Salim Abdurrahim Barahiani ananisikiliza sasa hivi, asikize kwa makini. Usije ukashangaa ukamwona Salim Abdurrahim Barahiani anamsema vibaya Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Usishangae hilo, usije ukashangaa. Usishangae kuona mende atokea chooni, ndiko anakoishi. Sawa, maneno makali wanastahiki. Kwa hiyo hapa tunamzungumzia Sheikh Rabii nukta hii, mawqif na msimamo wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen al-faqih al-allama al-mufassir. Anamtazama vipi Sheikh Rabii bin Hadi bin Umayr al-Madkhali? Anamtazama vipi? Huu ndio mtazamo wake, kwa manhaji yake ni manhaji yake imenyooka, na yeye katika salafia hakusudii salafia hizbu. Tuko pamoja? Sasa kama hili mmelielewa, nataka twende kwenye nukta nyingine ya pili ambayo nitapenda niizungumzie. Nishaizungumzia, lakini watu husahau wakaponyokwa saa nyingine na vitu vikawatoka, ikawa hawawezi kuunganisha mambo. Kitu chenyewe ni kuwa huyu Salim Abdurrahim Barahiani anaona kuwa Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali pamoja na Sheikh Muhammad Aman al-Jami hawa wameanzisha pote, kundi ambalo sasa wao wanatunasibishia nalo sasa. Katika ukurasa wa 9 wa kijitabu chake hiki, kijarida hiki, ukurasa wa 9 mpaka ukurasa wa 10 pia anasema hivi: katika kitabu hiki tutabainisha historia ya kuanza pote hili na ni nani waliokuwa wahusika wakuu, kama tulivyonukuu kutoka kwa mwandishi wa kitabu Al-Jamia fil Mizan Dr. Mishari Said Al-Matrafi. Atafanyaje? Barahiani anasema atafanyaje? Katika kitabu hiki atabainisha historia ya kuanza pote hili. Dr. Islam naye katika majibu yake alipoulizwa kwanza akasema kuna historia haya mambo. Nitasoma maneno yake, Itafika wakati nitayasoma maneno yake, mtayasikia. Yaani maneno yake yanafanana na maneno ya Barahiani.
Lakini yeye hakueleza hii historia. Sawa? Lakini nimemsikiliza na nikayaandika yale aliyokuwa akiyazungumza neno kwa neno kama kawaida yangu ninavyofanya. Sitaki kupoteza hizo nukta zake, wala sijakasema nimemzulia mahali. Sasa anasema atabainisha hilo pote, sio? Alafu katika ukurasa huo wa 9 alizungumza akasema hivi Barahiani, kwani kundi hili lipo. Kwa amethibitisha kuwepo kwa hilo kundi na limepewa majina mengi, mfano Aljamia. Akisema Aljamia ni kwamba ni nisba ya Sheikh Muhammad Amani bin Ali Aljami ad-Doktor rahimahullahu ta'ala. Al-Madakhila kwa maana ni nisba ya nani? Ya Sheikh Rabi' ibn Hadi ibn Umair Al-Madkhali. Ghulatu at-tabdi'i wat-tajrih, yani watu waliovuka mipaka katika kuingiza watu kwenye bid'a na kuwajeruhi. Alafu kuna jina jingine Hizbu Salafi na kadhalika, Hizbu Salafi na kadhalika. Kwa hiyo chagua unaloona wewe, chagua unaloona wewe linakufaa, kwani hakuna mvutano katika majina maadamu kundi lenyewe lipo. Sawa, Hizbu Salafi. Lakini kama mnakumbuka katika maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen alipokuwa akimzungumzia Sheikh Rabi akasema yeye katika janibu salafia hakusudii salafia hizbun qaimun, sio, hakusudii hivyo. Lakini Barahiani yeye anasema huyu ni katika waanzilishi wa hilo kundi linaloitwa Madakhila Jamia Hizbu Salaf, ambayo haya ni majina yake. Tuko pamoja? Pia akazungumzia kuhusu uanzilishi wake. Sasa hii pia ni katika ukurasa wa 9. Katika ukurasa wa 11 anasema bila kuona haya kiumbe huyu, pote hili linaongozwa na Sheikh Muhammad Amani Aljami, likaachana na pande zote mbili za mzozo, likaanzisha fikra mkorogo. Fikra mkorogo. Hapa alikuwa anazungumzia kwamba watu walikhtalifiana, wanawazuoni walikhtalifiana kuhusiana na suala la kuwaingiza, kukubaliwa kuwaleta wanajeshi wa nchi za kikafiri kuja katika nchi ya Saudi Arabia ili kupigana na Iraq dhidi ya Saddam Hussein na uvamizi wake katika nchi ya Kuwait. Kuna mashekhe waliruhusu ambao ni Hay'atu Kibarul Ulama, alafu kuna mashekhe wengine walikataa. Historia nilieleza ni kina nani waliokataa na kwa nini walifanya hivyo. Sasa anasema hawa kina Muhammad Amani Aljami hawa wakaachana na pande zote mbili hizi, wakawa hawako huku upande wa Hay'at Kibarul Ulama wala hawako upande wa hawa wengine ambao wanapinga. Hay'a inakubali, hawa wanapinga. Sasa wao wakaachana na pande zote mbili hizi, sawa. Wakaanzisha fikra mkorogo. Likasimama, anaendelea, likasimama kidete kwenye kauli ya kufaa kuingia majeshi ya kigeni, na wakapambana kwa kuwa na msimamo wa uadui kwa yule anayeharamisha kuingia kwa majeshi hayo na kupinga serikali kwa kuruhusu kuingiza wageni, na wakaanza kuwasanifu kwa majina mapya mabaya. Sawa. Katika ukurasa wa 21 hiki kijarida hiki kina mambo mengi, kidude kidogo hivi, lakini kina maneno ya kinyaa kabisa, fedhuli kabisa. Asema hivi, na hili ni kuthibitisha kuwa mashehe wetu wengi wa ahli sunna wa zama hizi wenye kufuata manhaji ya wema waliotangulia wametambua uwepo wa kundi hili na kwamba ni jipya jadida, na wanatambua pia kuwa ni pote lililopinda. Hilo pote la kina Rabil Madkhali na mwenzake Amani Aljami, Muhammad Amani Aljami, ni pote lililopinda linalojinasibisha na usalafi kwa uongo. Mwisho wa kunukuu. Ukimwambia huyu ajinasibisha na usalafi kwa uongo, maana yake Salafi au sio salafi? Sio salafi. Si Muhammad Amani al-Jami wala Rabi al-Madkhali ambaye ni salafi. Hawa wote jinasibisha na usalafi kwa uongo. Ukurasa wa 21 wa kitabu hiki, kirejea pengine anacho mkononi hapo. Afu angalia mna miwani yake, angalia hivi. Kweli au kanizulia? Umeandika mwenyewe wanachuoni, sema wanachuoni waliothibitisha uwepo wa kundi la Salafia Jadida. Ni nani katika wanawachuoni waliotangulia kuthibitisha uwepo wa kundi la Salafia Jadida na kuashiria jina hilo? Katika maudhui hii tutajibu swali hilo hapo juu kwa kuegemeza na ushahidi wa tunavyoyanukuu kutoka kwa kila anayetajwa. Na hili ni kuthibitisha kwamba mashehe wetu wengi wa Ahli Sunna wa zama hizi wenye kufuata manhaji ya wema waliotangulia wametambua uwepo wa kundi hili na kwamba ni jipya, ni jadida, na wanatambua pia kuwa ni pote lililopinda linalojinasibisha na usalafi kwa uongo. Tap kati ya nukta pale, afa kaendelea na maneno mengine. Sijui kama Dr. Islam anayajua haya kwa mwenzake kaandika kitabu hiki kwamba huku kuna watu tayari washatolewa, wanawachuoni hawa washatolewa katika huo usalafi, wanajinasibisha katika usalafi kwa uongo. Tumefahamu eh? Katika ukurasa wa 48 katika mazungumzo yake akasema kundi hili limeacha ile njia sahihi ya wema waliotangulia, amewatoa katika njia. Kwa hiyo kwa muhtasari kwa hizi nukuu nilizozileta, Salim Abdurrahim Barahiani kupitia kijarida chake kijarida chake cha udaku ndio hivyo cha udaku, ameleta haya muhtasari wa maneno yake. Pote kuna pote linaloitwa Jamia, linaloitwa Madakhila, Salafia Jadida, Hizbu Salafi. Pote hilo limeanzishwa na Sheikh Muhammad. Huu ni mukhtasari ambao nimeutoa kwenye maneno yake. Pote hilo limeanzishwa na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Rabi'u al-Madkhali. Pia katika maelezo mengine ambayo sikuyasoma hapa, anathibitisha kwamba pote hili limeanzishwa baada ya vita vya Ghuba. Pia hukumu ya pote hili, je, liko sawa? Wako katika mzunguko wa sunna? Wako katika njia ya wema waliotangulia? Kwa hukumu aliyoitoa Salim Abdurrahim Barahiani, mudiru wa taasisi ya Ansari, anasema pote hilo limepinda na linajinasibisha na usalafi kwa uongo. Kundi hilo na pote hilo limeiacha njia sahihi ya wema waliotangulia. Pia akadai kwamba mashekhe wa ahli sunna, mashekhe wengi wa ahli sunna wa zama hizi wametambua uwepo wa pote hili na kwamba hili ni jadida, na pia walilipiga radi. Kwa maneno haya aliyosema, anasema katika ukurasa wa 48, kundi hili limeacha ile njia sahihi ya wema waliotangulia, na wanawachuoni hao waliligutukia kundi hili siku nyingi mara baada ya kuzuka kwake, na wakawa imara kwa kulifanyia raddi na kulidhihirisha kutokana na fitna kubwa walioileta wale wote waliojinasibisha na kundi hili, na kusababisha faraka kubwa baina ya watu wa sunna, na kuvunja na kuangusha heshima za watu na kuirudisha nyuma dawa ya sunna. Yani wakina Sheikh Rabi, kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami wamefanya kazi fujo kubwa, wakavunja heshima za watu, wakairudisha dawa ya sunna nyuma huko. Yote haya yazungumza Barahiani, alafu anasema wanawachuoni wamesema. Kadhabun ashir. Allahu musta'an. Haya, sasa mimi nataka kumuuliza huyu daktari, baada ya kuwa tumemthibitishia kwamba hali iko namna hiyo. Tumemsikia Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen anasema nini kuhusiana na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Tumemsikia bila shaka. Ama kuhusu Sheikh Muhammad Aman al-Jami, nilishasoma fatwa ya Sheikh Abdullah bin Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, na nitasoma fatwa nyingine insha Allah kwa ajili ya Kulitilia nguvu jambo hilo, kuonyesha kwamba hawa ni wanaochuoni wa Ahli Sunna, wameipigania hii da'wa salafia kwa nguvu kubwa sana. Umri wao umeumaliza katika jambo hili. Leo anakuja mtu asiyejielewa, asiyejitambua, asiyejua sunna, asiyejua salafia ni nini, anakuja kuwatukana na kuwatoa katika mstari, alafu aona kwamba yeye adhulumiwa, akibainishwa aona kwamba adhulumiwa, alafu wapatikana watu kama hawa kina Daktari Islam na mfano wao, wanakuja wanamtetea tena, wachukua fatawa za wanawachuoni wale wale ambao wanatuthibitishia kwamba hawa ni watu wako sawa sawa, hawa ni wanawachuoni, ni watu wa kheri, wamesimama katika njia sawa sawa, wako katika usalafia wa kweli. Wachukua maneno ya wanawachuoni hawa hawa wakina Ibn Uthaymeen na wengineo, wanayapindisha ili wawatoe hao. Utawatoa vipi? Hapa katika fatwa niliyoisoma, iwe ni maswali yaliyoulizwa kutoka Uholanzi au baada ya muhadhara aliyotoa Sheikh Rabi kule Unaiza, anamtaja Sheikh Rabi moja kwa moja, ndugu yetu Dr. Sheikh Rabi. Hizo fatwa zenu hizo hazimtaji Sheikh Rabi, mwahisi tu, mwadhani tu. In tattabi'una illa adh-dhann wama tahwa al-anfus, hamna ushahidi, mwajisemea tu. Kwa nini mwazungumza kwa dhanna? Kwa nini daktari wazungumza kwa dhanna? Ndio ilmu hiyo? Tena katika a'radhi za ulama, ala tadri anna luhuma alulama masmuma wa 'adatu Allah fi hatki muntaqisihim ma'luma, ala tadri dhalik? Hivi hujui kwamba nyama za wanawachuoni zenye sumu? Ala takhsha Allah, ala tattaqi rabbak? Wamtetea mtu tu ambaye hakusaidii chochote katika dini yako wala katika dunia yako. Sasa ni upi mtazamo wa wanawachuoni wa Ahli Sunna wa zama hizi juu ya wanawachuoni hao, na ni upi msimamo wao juu au dhidi ya wenye kuwatukana wanawachuoni hawa? Hii ni nukta nyingine, nataka tuhame hapo tuje katika nukta na msimamo na maelezo yanayohusu kauli za wanawachuoni zinazozungumzia juu ya kuwatukana hawa wanawachuoni tuliowataja, Rabi' bin Hadi al-Madkhali na Muhammad Amani al-Jami. Mimi nitafanya hiki, niliwachukua wanawachuoni watano ambao sisi tunawakubali na wao wanawakubali. Nilimchukua Sheikhul Islam fi hadha al-asr, الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله تعالى, kamweka hapo tumsikilize asemaje kuhusu hawa. الشيخ محمد ناصر الدين الألباني، الشيخ محمد صالح بن صالح بن الشيخ محمد بن صالح بن عثيمين. Hawa watano, watatu washafariki, wawili bado wako hai. Sheikh Ibn Baz shafariki, Albani shafariki, Ibn Uthaymeen shafariki, rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Lakini Sheikh Al-Fawzani yuko hai na Sheikh Al-Abbadi yuko hai. Sheikh Al-Allama Ibn Baz anasema hivi: huma min ahli sunna wa ma'rufani ladayya bil 20 Sha'ban min hadha al-'am rahimahullah. Akaendelea asema wausi bilistifadati min kutubihima nas'alullah an yuwaffiqa al-jami'a lima yurdihi wa an yaghfira lilfaqid الشيخ محمد أمان الجامي محمد أمان، وأن يوفق جميع المسلمين لما في رضاه وصلاح أمر عباده إنه هو السميع القريب. Haya ni maswali kutoka Sweden, aliulizwa Sheikh Ibn Baz akajibu. Anasema kwa hususi hawa watukufu wawili hawa, Fadilatu Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, wote hao ni katika ahli sunna, ni wenye kujulikana kwangu mimi. Mimi nawajua watu hao kuwa ni watu wenye elimu, Wenye fadhila na itikadi iliyo njema, sio kama anavyosema Barahiani. Na anasema alishafariki Sheikh Doktor, amefariki Doktor Muhammad Amani Aljami usiku wa Alhamisi unawafikiana na mwezi wa tarehe 27 Shaaban mwaka huu, anakusudia mwaka 1416 Hijiria, ambayo ni sawa na mwaka 1996. Ndio mwaka alifariki Sheikh Muhammad Amani Aljami. Baada yake pamepita miaka ndio akaja kufariki Sheikh Ibn Baz. Sheikh Ibn Baz hakujua kwamba huyu kaanzisha kundi, kajua Barahiani kwa sababu kamsikia Mishari al-Matrafi kwenye mtandao. Hamuoni kwa ni matatizo haya? Wakati huo Sheikh Ibn Baz yeye ndio rais wa Hay'at Kibari al-Ulama na ndio mufti al-am. Hakuna mtu anaweza kuruhusiwa kusomesha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama jambo halijapita wizara, kama wizara haijamshirikisha mufti, haiwezekani. Lakini Sheikh Muhammad Amani al-Jami alikuwa ni mwalimu katika Masjidun Nabawi. Sasa mtu amepinda, anapote, kaanzisha pote liko kinyume na usalafi, liko kinyume, bado aachwa. Ina maana kwamba lau kama angekuwa mufti ni Barahiani angemuondoa Muhammad Amani al-Jami, si ndio hivyo? Kwamba huyu kapinda. Kwa hoja zipi? Hana hoja. Naelewa? Kwa hiyo amewazungumzia mashehe wote wawili ambao Barahiani kawataja kama waanzilishi wa kundi hili analoliita kadhiban wazuran, kwamba ni salafia jadida, hizbu salafi, ghulatu tabdi'i wa tajrihi, sijui kadha wa kadha, kadhiban wazuran, akitetewa na Dr. Islam. Islam umepatana nini wewe? Umekosa mtu wa kumtetea, mtetea Barahiani? Haya, mtetee sasa katika hili. Ibn Baz yeye anamuona Sheikh Muhammad Amani al-Jami kwamba ni mtu safi kabisa, amesimama katika mstari wa sawasawa, na anawahusia vijana wapate faida kutoka kwenye vitabu vyake na elimu yake. Leo mnakuja kumzushia uongo ayuha alhizbiyun kwa maneno ya uongo na maneno ya kuungaunga. Sasa baada ya maneno ya Sheikh bin Baz, na jana niliyasoma, akasema kulluna wahabiyya jamia, yakumbukeni, yaunganisheni pia katika haya. Niliyasoma maneno ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, lakini yeye aliwazungumza mashaikh wawili, Sheikh Rabii na Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i, ambaye pia Salim Abdurrahim Barahiani amemuingiza katika ni mwanawachuoni watatu katika lile kundi la waliozisha Salafia Jadida. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala akasema al-haqq ala hadhaini ash-shaykhaini, kuwaporomosha hawa mashekhe wawili, jambo hili halipatikani isipokuwa imma mtu atakuwa mjinga na mjinga ataelimishwa. Sasa Barahiani tulijua ni mjinga, kile tunapomuelewesha haelewi, kwa sababu fatwa hizi tushamsomea, si leo tumeandika katika makala tangu mwaka 2007, 2008, 2000, tuandika tu na hizi fatwa tumtajia na aziona, na hii leo jana kazisikiliza, na hii leo pia atakuwa asikiliza huko. Sasa wewe mjinga wa vipi unaosomeshwa usomesheke? Mdude la aina gani lisielewa hilo? Watoto wadogo wakuwa waelewa, wewe uelewe, wewe mtu wa vipi? Mnanielewa ninachokizungumza? Sheikh Al-Albani anasema mjinga ataeleweshwa kwamba kuna maneno haya, kuna hili. Haya, sisi tumemuelewesha, kaelewa? Haelewi. Au atakuwa ni mtu wa kufuata matamanio, mtu mpotevu. Sasa kwenye nukta hii pia nilikuwa nataka kuuliza swali hapa. Ina maana hawa wanawavyoni katika misimamo yao wanaona kwamba mtu kuwatukana wanawachuoni waliosimama katika mstari wa sawasawa ni jambo linalomuingiza mtu katika upotevu. Sawa? Ili nataka Daktari Islam alijue, asije akajinini tu pale, tutaka masala gani khilafia, masala gani akadia tumetofautiana.
Mpaka umwambie huyu mpotevu, mpaka huyu mwite mpotevu. Masala gani ya kiitikadi? Akadia, lete hapa. Wakati wanawachuoni wanaelezea kuwa kuwatukana wanawachuoni waliosimama katika njia ya sawasawa ni upotevu. Waman dhakarahum bisu'in fahuwa ala ghairi sabil. Hata al-Imam at-Tahawi zamani alishazungumza kuwataja wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa kwa ubaya, na yote atakayewataja kwa ubaya huyo hayuko katika njia ya sunna. Sasa wewe wataka lipi? Au mpaka idhihiri shahiri, dhahiri shahiri kabisa akufuru kwamba aseme kwamba siamini malaika, tuseme kwamba katoka katika njia? Kuna vitu vya kuwatoa watu katika njia. Kama hujui msingi wa alwalau walbarau utapata tabu sana katika jambo la dini. Ni msingi wa iman na ni msingi wa dini madhubuti sana, alwalau walbarau, walau ahli alkhair, huwapenda watu wa khairi katika Waislamu. Tena katika daraja ya kwanza kabisa ni alulama. Wataanza masahaba, maulama wa kisahaba na masahaba wote na tabi'in na atba'u tabi'in, maimamu, mpaka wanawavyuoni wa kila asri, kuwapenda. Na Waislamu wengine wa kawaida lazima uwe na wala nao, na lazima uwe na albara, uwe ujiweke mbali na uwachukie na makufari wale ruusi al-kufar lazima uwachukie, na wale wanaowafuatia katika kila zama, fi kulli asri wa misri, katika kila zama na kila mji. Sasa sijui mwaupeleka wapi msingi huu, na ndio maana wanawachuoni wao kwa kuwa wanalifahamu hili, mtu anayetaamad, anayekusudia kuwadhalilisha na kuwatukana wanawachuoni wa ahli sunna hawasiti wala hawasikii kigegezi wala kinyaa kumtoa katika njia. Na ndio maana Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala akasema maneno yake, kuwatukana hawa mashekhe wawili, imma mjinga atakuwa mtu huyo au ni mtu wa hawa mpotevu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ayahdiyahu, amuongoze, au asipoongoka ayakhsima dhahrahu, au vunje mgongo wake. Unaona jambo dogo hili? Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Islam Barahiani haosheki kwa namna alivyojiarishia, hata kwa maji ya bahari. Huwezi kumtakasa, huwezi kumtakasa kwa nongo alionayo, kwa maneno maneno tu ya kiujanja ujanja. Sasa nataka nirudi katika swali ambalo yeye amelifanya kuwa ndio nguzo aliyoegemea baada ya kuulizwa katika muhadhara wake aliutoa pale barabara ya 19. Nimenukuu hivyo kwa mujibu ulivyoandikwa katika ile YouTube pale, kwamba swali hili, kwa maana pale imeandikwa barabara ya 19 tarehe 20 mwezi wa 8 2022, muulizaji Nasr bin Shaaban. Kama ndiko hivyo, ukisoma ile tutaona pale. Kwa nimetegemea hilo. Kwa kama ni sehemu nyingine mtajua wenyewe, lakini aliulizwa. Muulizaji aliuliza hivi, nakamsikiliza kwa makini kabisa, muone kwamba hawa watu wao katika mpapatiko mkubwa sana, jambo lao haliko katika njia ya misingi ya kielimu, si kwa muulizaji wala si kwa mwenye kujibu wala kwa anayetetewa. Muulizaji anamwambia kuna ikhtilafu baina ya ahli sunna wal jamaa, na si katika sufi. Ahli sunna wal jamaa ambao wote wako katika manhaji ya salaf, wote wako katika manhaj salaf. Yani nataka kusema hivi, Barahiani pamoja na kuandika kwake kitabu, pamoja na kuzungumza kwenye redio, pamoja na kuhangaika jasho la mwagika, salafia jadida, yani hangaika, lakini mpaka leo jamaa zake hawajamuelewa kwamba kuna kundi hawa jamaa wametoka katika njia bado. Siyasema sisi tumetoka kwenye njia, tumepinda, bali hata wale watu wake wa karibu wale wanaotumia wale, kwa sababu ni masala ya kutengeneza kutoka kwa Barahiani, wale watu wake wa karibu wale hawamuamini, wana mzee muongo. Hata watu wa vipi katika usalafia hawa, wamepindaje hawa, hawa bado masalafi hawa, simenielewa?
Yani wao tuzingatie sisi masalafi. Yesu sema masalafi mchwara, sijui usalafi wa uongo, lakini wale watu wake wanaona kwamba sisi bado ni masalafi. Na wao lakini na sisi pia, sasa wataka sisi tuwazingatie wao. Sisi hatuwazingatii nyinyi. Sisi masalafi na nyinyi pia masalafi. Kwa hiyo sote sisi masalafi. Yani wao wenyewe wanakiri. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Hii ndio shani ya haki ilivyo. Yule Firauna na ujeuri wake wote alikuwa akijitapatapa, mimi Mungu, hii mito ni yangu, sijui hivi hivi na hivi. Allah asema hivi, na zile ayati zile za Musa alizokuja nazo Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam, zote alizoonyeshwa anazikataa, lakini ndani ya nafsi yake anajua kwamba mimi muongo, mimi sio Mungu, wala mtondawili sio wangu, mimi nimezaliwa nimeukuta, si ndio hivyo? Kwa hiyo ajione mimi muongo, nadanganya. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Surati An-Naml ukifungua utaiona mwanzo mwanzo tu pale. Ndivyo alivyobarahiana na watu wake. Wao wenyewe wajua kwamba sisi waongo sisi, lakini ngoja tuwakomeshe. Mtamkomesha nani? Hii ni dini. Kwa hiyo asema kuna ikhtilafu baina ahli sunna wal jamaa, na si katika sufi. Ahli sunna wal jamaa ambao wote wako katika manhaj salafi, kuna ambao wanawatuhumu wenzao kwamba wao wamekwenda kinyume na manhaj salafi, na hii ni kwa sababu ya kukhtalifiana katika masaili ikhtilafu.
Kubwa zaidi kwamba shekhe tumfahamu, misimamo yake mikubwa, lakini hivi sasa tuna ikhtilafu kubwa ambayo ipo hivi sasa katika jamii yetu ambayo tunaishi, ikhtilafu ya baina ya Ahlus Sunna wal Jamaa, na si katika sufi isipokuwa Ahlus Sunna wal Jamaa ambao wote ni katika manhaji salafi. Kuna ambao wanawatuhumu wenzi wao kwamba wao wamekwenda kinyume na manhaji salafi, na hii ni kwa sababu ya kuhtilafiana katika masaili ya al-ikhtilaf.
Mpaka hapa mimi nataka kuuliza, ni kina nani waliowatoa wenzao mwanzo? Ni nani aliyewazuia watu wasifanye mihadhara katika misikiti ya Ansari Muslim Youth Center? Na mabarua yakaandikwa katika kila mahali, huko Mirerani, wapi wapi, Pongwe, kila mahali, Vunde, si wapi, Tongoni huko, kwamba hawa wasifanye, wasiruhusiwe kabisa kabisa. Shehe, lakini kuna mashia atakawaje? Hakuna. Nani alianza hivyo? Barahiani. Simenifahamu? Haya, ni nani aliyetoa tahadhari juu ya wenzake kwamba hawa wasisikilizwe? Barahiani. Ni nani aliyefanya muhadhara wa kuwatoa wenzake katika njia ya ahli sunna na kuwaita kwamba hawa ni salafia jadida, akishirikiana na Abu Hamza kutoka Mombasa, kutoka Kenya? Barahiani. Ni nani anayetaka kuipora misikiti ya watu waliojenga kwa pesa zao wenyewe? Barahiani. Kwamba hawa wamebadilisha madhehebu, akaandika barua kabisa, wamebadilisha madhehebu. Barahiani ndio alianza. Sasa tofauti ni nini? Tofauti iko wapi? Sasa hawa vijana sio wamezaliwa juzi, au ni vijana sio wamesilimu juzi, au wako siku zote lakini ndio mambo haya wameingia juzi, hawajui historia, ndio wanazungumza maneno hayo. Kuna amba au ni uongo wametungiwa na Barahiani na wao waubeba. Hili la mwisho ndio lina nguvu zaidi. Anasema kuna ambao wanawatuhumu wenzao kwamba wao wamekwenda kinyume na manhaji salafi, na hii ni kwa sababu ya kukhtalifiana katika masaili ya ikhtilafu. Anaulizwa hapo daktari, Tumeshuhudia pia pamoja na migongano ambayo iko kwa siku zote. Mwaka jana kuna baadhi ya vijana ambao kwa Tanga sisi tunawaita majadida. Nikisema mkisikia mtu anasema majadida, ujue sisi la Barahiani, wala msiwe na wasiwasi. Fakul salam. Sisi tunawaita majadida kwa sababu wameleta ikhtilafu ambayo ni mpya. Ipi hiyo?
Tumeshuhudia pia pamoja na migongano ambayo ipo kwa siku zote. Mwaka jana kuna baadhi ya vijana ambao kwa Tanga sisi tunaita majadida kwa sababu wameleta ikhtilafu ambayo ni mpya.
Yani mtu atutajie kwamba ni ikhtilafu mpya ni hii. Tukimsikia mtu anawatusi wanawachuoni tukamkemea, ni ikhtilafu mpya. Tukimsikia mtu anawakebehi wanawachuoni wa ahli sunna lakini anawaadhimisha wanawachuoni wa bid'a, ni ikhtilafu mpya. Mna akili nyinyi au mwafikiria kwa kitu gani? Hamtumii akili zenu kufikiria. Yani mtu amteremsha na kumporomosha pale juu Sheikh Muhammad Amani al-Jami, Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, anawaporomosha wote hawa na kuwashambulia na kuona kwamba hawako katika sunna, hawa wameleta upotofu, hawa wameleta farka, hawa wamepinda. Alafu wakati huo huo anakimwadhimisha Ibn Sina Al-Qurmuti Al-Mulhid. Sisi tukimpinga hilo tutakuwa tumeleta ikhtilafu mpya. Ndio tuulize, mwafikiria nini? Nyinyi mwasoma wapi nyinyi? Mwasomeshwa vitabu gani? Mbona mko namna hiyo? Ikhtilafu mpya ipi sasa? Mtu anayewafanyia uadui wenzake kwa sababu ya masaili khilafia. Wewe ushaona kwamba picha yafaa na waitaka. Mimi siitaki. Nilikwambia mzushi. Mimi sitaki. Katika msimamo wangu sikubali. Wafanya mihadhara, watahadharisha watu, wasema. Maana yake nini? Oh, hii ni fatwa ya taasisi. Akaendelea ukijana. Na wamekugusa, wanamwambia wanampandisha sasa naye. Na wamekugusa pia shekhe na wewe kwamba si katika salafi, ambaye daktari kwa kijana muulizaji. Wewe pia kwamba wewe hufundishi usalafi na wewe ni hizbi.
Wamekugusa pia na shekhe wewe kwamba si katika salafi, kwamba wewe ufundishi salafi na wewe ni hizbi kwa namna moja ama nyingine.
Hili jambo halijazungumzwa moja kwa moja, sijui kaambiwa na nani kwamba wewe Islam hizbi. Sisi tunachokiuliza, wewe wafanya dawa na nani? Walingania dawa salafia? Unaobainisha uhizbia? Dawa wafanya na nani? Wenzako ni kina nani? Wakibainika wenzako tutakupa hukumu ya wale wenzako, lakini kwa uwazi kabisa hizbi hakuna aliyetamka. Sisi tumekuja kujua ni hizbi baada ya kuja kubaraiana. Sasa wewe ulitoa wapi maneno ya kwamba na wamekuita wewe hizbi? Kwa namna moja ama nyingine, anaendelea, hatujashuhudia majibu ya moja kwa moja kutoka kwako. Kwani tangu lini Islam akatoa majibu moja kwa moja? Mzee wa kupindisha, piga kona kweli kweli. Ukimuuliza hivi atakwenda huku, ajifanya mjanja kabisa, aweza kuchomoka. Hawezi kwenda hivi moja kwa moja, maneno yake siku zote yanakuwa mulaflaf. Hivi ndivyo alivyo Islam kwa wale wasiomjua. Sasa huyu kijana pia kamshtukizia, shehe, wewe maneno yako yanyoki, nyosha rula. Amwambia kwa maana kwa namna moja ama nyingine hatujashuhudia majibu ya moja kwa moja kutoka kwako, na kama yamehudhurishwa yale majibu ambayo kama ulivyosema mwenyewe, ulivyosema kwenye muhadhara, saa nyingine yamekuja kwetu lakini hatujaelewa, hayako wazi sana,
Hatujashuhudia yale majibu ya moja kwa moja kutoka kwako, na kama ameshuhudiwa yale majibu ambayo kama ulivyosema kwenye muhadhara, yani saa ingine amekuja kwetu lakini hatujaelewa, yani hayako wazi sana.
haeleweki, anatatiza. Lakini yote kwa sababu atakuwaridhisha hawa na atakuwaridhisha hawa. Kwa hiyo atakupita katikati. Utapitaje katikati katika jambo ambalo halina katikati? Kwa hiyo hawa vijana pia wakamshtukizia, mbona shekhe anyoshi maneno? Daktari, nyosha maneno tuambie. Sawa. Pengine shekhe, msimamo wako ni upi kwa hawa ambao wamekuja na suala hili na kuwaita mashehe ambao tunawakubali au katika kuwa hawako katika manhaji ya salafi na kwamba mko katika bid'a, yani katika uhizbu?
Pengine shekhe, msimamo wako ni upi kwa hawa ambao wamekuja na swala hili la kuwaita mashekhe kama nyinyi ambao tunawakubali kwamba hamko katika manhaji salafi na kwamba mko katika Bid'a yani ni mahizbi.
Majibu sasa ya Islam. Hili ni swali ameulizwa, haya ndio majibu yake. Muda utakuwa ruhusu, utaruhusu kumaliza leo. Asema Islamu akajibu, anasema ndugu yetu ameuliza swala lingine, kadhalika swala nyeti, swala ambalo ndilo linalozunguka sasa hivi katika saha, yani katika uwanja. Swala la masala ya usalafi. Je, kwamba nyinyi ni masalafi na hawa wenzetu wanajiita kadha wa kadha? Ikhwani fillah, haya yametoka mbali, hayakuanza hapa kwetu, hayakuanza hapa Kenya. Yani alitatizika kidogo, sema ilikuwa nakusudia Tanzania, lakini alisema hivyo. Yametoka sehemu isiyokuwa Afrika Mashariki, kule nchi za Arabuni. Sasa pengine wakati sio munasibu kuelezea historia yalianza wapi, yalitoka wapi.
Ikhwani fillah, haya masala yametoka mbali, haya kwanza hapa Kenya, kwa wale ambao hawaelewi masala haya yanatoka wapi. Haya kwanza hapa Kenya, haya hapa Tanzania. Asante. Haya kwanza hapa Tanzania, wala haya kule Kenya, wala wapi, wala yametoka sehemu ambayo isiyokuwa Afrika Mashariki, nchi kule za Arabuni. Na pengine naona labda si wakati munasib kuelezea historia kamili ya masala haya, yalitoka wapi, yalianza, maana kuna historia kamili ya masala haya tangu yalipoanza. Kwa wale ambao labda hawaelewi sera ya masala haya yametoka wapi, pana historia kamili. Labda pengine hiyo ilikuwa inahitajia kikao chake kamili kabisa.
Nakwambia kwa hisani yako Dr. Islam, weka kikao maalum, elezea historia ya jambo hili tukujue kiukweli kabisa, bainisha, usipindishe maneno kama alivyofanya Barahiani. Na wewe siku moja jitwike huko huko uliko, hata kwa kujifungia chumbani, sio lazima msikitini. Bainisha historia ya kundi hili, mambo haya yalitokea wapi na yalikuwaje, ili tuoanishe maneno yako wewe na maneno ya Barahiani. Je, ni maneno yanayokwenda sawa? Unaafikiana naye? Tutabainisha maneno yako, tutayaweka kwa mujibu wa maelezo wanaovioni. Je, yako sawa? Tutayapima kwenye mizani sahihi ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Maneno yako ni ya sawa? Bainisha katika hili, kwa sababu watu wako katika lapsi katika jambo lao, kwa kuwa wewe hunyooshi maneno. Rajaan kwa wafuasi wake na wengine wamshikilie, alielezea jambo hili kwa umakini kabisa na historia yake. Hapa kazugazuga, kababaisha babaisha tu kwamba kama vile kuna historia hiyo anayo aijua kweli kweli sasa, lakini wakati hautoshi. Tafuta wakati ulielezee jambo hili kwa makini kabisa. Sisi tutakusikiliza, yale utakayozungumza ya haki tutakuwafiki. Ukituletea upuuzi na uongo kama Barahiani, hatutakuacha biidhnillahi karim, muda wa kuwa tuko hai na wazima wa afya na tuweza kusema haya. Akasema maana kuna historia kamili ya masala haya, tuisubiri historia kamili tangu ilipoanza. Kwa wale labda hawaelewi sura ya masala haya, akaendelea, labda pengine hili lilikuwa linahitajia kikao chake hasa kuhusu suala hili. Naam, linahitajia kikao maalum, tukusubiri. Lakini kwa kuwa nimeulizwa mimi, jawabu yangu napenda sana iwe si maneno yangu, atakukwepa sasa. Yule alishamwambia tangu mwanzo, Sheikh, hauko wazi hivi, watutatiza. Sasa hapa nataka kumtatiza tena, apotee pa aibuke huko, tusema kama vile kajibu, alafu hiyo kikaa Sheikh kajibu vipi vile, wewe hata uelewi, kashakuacha siku nyingi. Fahamu mwerevu sana kijana. Haya, asema bali maneno ya wanazuoni wazito waliotangulia na ambao elimu yao inakubalika na wote. Akaanza kueleza pale kwa kirefu kuhusu wanazuoni, Asema ni jawabu ya Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Ibn Uthaymeen Allah mrehemu. Swali hili akaendelea akasema, akamsifu Sheikh Ibn Uthaymeen kwa haki kabisa, athari aliyoiacha, ilmu na vitabu na nini, akaeleza jambo linafahamika, kwa akamuelezea swali hili alilouliza ndugu yetu hapa, aliulizwa huyu Sheikh bin Uthaymeen, akaeleza, kisha akasema mimi nataka niwapeleke katika jawabu yake moja kwa moja, msikilize, mimi nitawatolea tafsiri yake kwa Kiswahili kwa haraka haraka insha Allah taala. Sasa swali aliloulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen hili, Sheikh aliulizwa, fadilatu Sheikh jazakumullahu khairan, nuridu an na'rifa ma huwa as-salafiyya kamanhaj, wa hal lana an nantasiba ilayha, wa hal lana an nunkira ala man la yantasibu ilayha, au yunkaru ala kalimati salafi au ghairi dhalik. Jawabu ya Sheikh ikaja, as-salafiyya hiya ittiba'u manhaj an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi li'annahum alladhina salafuna wa taqaddamu alayna fattiba'uhum huwa as-salafiyya. Muulizaji anauliza hivi, fadilatu Sheikh, Allah akulipe kila la khair, tunataka kujua ni nini hiyo salafia kama manhaj. Je, inajuzu kwetu sisi kujinasibisha nayo hiyo salafia? Na je, inajuzu kwetu sisi kumpinga ambaye hajinasibisha na hiyo salafia, au yunkiru ala kalimati salafin au ghaira dhalik, au anayelikanusha neno salafi na isiyokuwa hayo? Swali limekuja hivyo, eh? Jawabu, Sheikh akasema salafia ni kufuata manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba zake, kwa sababu wao ndio waliotutangulia na kuwafuata wao ndio usalafia. Na hili ndio tunalozungumza siku zote, siku zote. Hakuna anayesema tumfuate fulani na alani. Sikiza vitabu vyetu, durusi zetu, maneno yetu, mihadhara yetu, tuwafuate nani? Kitabu na as-sunna kwa ufahamu wa salaf. Hakuna kwa ufahamu wa fulani na fulani na fulani. Sawa. Wa amma ittikhadhu as-salafiyya kamanhajin khas yanfaridu bihi al-insan, ama kuifanya salafia ni kama mfumo maalum anaopikika nao mtu, wayudhallilu man khalafahu min almuslimin, na akawa anawatia kwenye upotofu wale waliomukhalifu yeye katika Waislamu. Sheikh akasema walau kanu ala haqqin, ijapo akiwa yuko kwenye haki. Kufanya hivyo ukatumia manhaji ya salafia ukajifunika nayo, ukawa wamtia kwenye upotevu kila ambaye anakhalifiana wewe, hata kama huyo ambaye amekhalifiana wewe kwenye haki. Sasa mimi nataka niulize tu hapa, hii ni tarjama nimeleta mimi, afu nitasikiliza maelezo yako na watu wameyasikia maelezo yako katika YouTube huko yako. Hebu tuambie, tuhukumu baina yetu, fahkum bainana, tuhukumu baina yetu sisi na Salim Abdurrahim Barahiani. Hebu lete hukumu ya haki, hukumu ya haki na uadilifu iliyojengwa katika misingi ya ilmu. Hivi huyu Salim Abdurrahim Barahiani, mudiri wa Ansar na wafuasi wake ambao wanasema kuwa kuna salafia jadida au kuna hizbu salaf au kuna ghulatu tajrihi wa tabdii au na mfano majina madakhila jamia, huyu anayesema maneno haya kisha akanasibisha kwamba hawa wenye kundi hili waanzilishi wake kwanza ni hawa mashekhe Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, kwamba kuna kundi na wenyewe ni hawa. Baina ya huyu mwenye kudai hili na sisi wenye kulipinga hilo, ni nani yuko katika haki? Tuambie, ni nani baina yetu sisi na yeye na hawa yuko katika haki? Tuhukumu baina yetu, tupe muongozo na maneno ya wanawazuoni wanasemaje hawa wanawazuoni ambao sisi tunawakubali, Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani, Al-Abbad. Hebu tuambie, huyo anayelidai hili Ikawa ni sababu ya kuwatweza wanawachuoni hawa na kuwatoa wenzao katika mstari baina ya wenye kulidai hili na kulizungumzia hili, wakalithibitisha kwamba liko pote hili lipo, na wale wanaopinga wanasema kwamba halipo. Na wewe unaofanya hivyo ufanya makosa, na hiyo njia unayoifuata sio njia ya Ahli Sunna. Baina ya haya makundi mawili, ni lipi katika makundi mawili yaliyo katika? Hebu hukumu kwa uadilifu. Kama huna elimu kaa kimya, kusema sijui si vibaya, au nitatafiti pia si vibaya. Usikurupuke ndugu yangu, hili ni jambo la dini. Lakini sisi tutaona kwamba Salim Abdurrahim Barahiani amewakosea hao wanawachuoni, na sisi tunapomzungumzia yeye twamzungumzia kwa haki. Sheikh bin Uthaymeen hapa anasema hili kundi hili kazi yake kuwatia kwenye upotevu kila anayewakhalifu katika Waislamu, hata kama wakiwa hawako katika haki, hata wakiwa katika haki wale wenzao. Barahiani hayuko katika haki. Sasa utwambie tu kwamba Barahiani yuko katika haki na mimi naungana na yeye, ni wewe pamoja na yeye, twambie hivyo. Ina maana kwa maneno haya ya Sheikh bin Uthaymeen, kama mtu hayuko katika haki kwenye lile analolidai na amekosea, basi huyo hawezi kuwa katika njia ya sawasawa. Na wale ambao watamtoa katika uhaki na kumtia katika upotevu hawajafanya makosa, kwa sababu hiyo ndiyo njia ya sawasawa. Watikhadhu salafia kamanhajin hizbiyin, kuifanya salafi kama manhaji ya kihizbi, fala shakka anna hadha khilafu salafiyya, hakuna shaka kwamba hii ni khilafu salafiyya. Mimi nataka nikuulize swali jingine Dr. Islam, ambalo nishakuuliza hapo nyuma. Je, wakumbuka alivyosema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen wakati Sheikh Rabi alipokwenda kumtembelea kule Unaiza? Wakumbuka maneno yake? Amemzungumzaje Sheikh Rabi kwamba yuko katika hizbu salafia, hizbu qaimu, ni kikundi ambacho kimesimama dhidi ya Waislamu, kwamba huyu Rabi huyu ala janibi salafia, lakini salafia yenyewe ni ile manhaji khasa ambayo kazi yake yudhallilu man khalafahu, kwamba Rabi naye yudhallilu man khalafahu walau kanu ala haqqi, ndio hivyo. Au yeye amemsifia Sheikh Rabi kwamba yuko ala janibi salafia, tariqi salafi, walastu a'ni bisalafiyati annaha hizbun qa'imun yudaddu lighayrihi min almuslimin, lakinni uridu bisalafiyya annahu ala tariqi salaf wa fi manhajihi. Manake swali hili tulimuuliza Barahiani na watu wake walijibu, na tukawaambia mlazimisheni huyo mzee ajibu. Hawakumlazimisha, wamemwacha, wanamuogopa atawafukuza wote. Barahiani hataki mchezo bwana, kileta atakufukuza sasa hivi. Tayib, wewe jadida wewe, huyu hatufai hapa. Mahsusi, muandikie barua mara moja aondoke hapa, utatumuliwa asubuhi. Sasa tutasubutu kumuuliza? Nyie mumjui Barahiani nyinyi. Ndio maana wale watu wanaogopa namna hii. Hey, mudiri, wakitoka hapo, shehe muongo huyu. Hebu nyie jua. Ili shehe ili bwana ili na roho mbaya hili, wakawa wanamsema huko pembeni. Lakini mbele yake hawathubutu. Hakuna kama anaweza kuthubutu kumwambia Barahiani kitu kwamba hapa shehe twadhulumu hapa. Hapa shehe hapa sio sawa. Hakuna. Mtajieni mmoja tu. Shehe hapa wasema uongo. Hakuna anayeweza kumwambia. Mtu hatari kabisa, mtu namna hiyo. Sasa mjibuni, hawajibu. Aja huyu, aja yule, shehe kalingania sunna sana. Sawa. Hili jibuni. Sasa daktari pengine umekuja na elimu nyingi sana. Umetoka Malaysia na doktora huko, una elimu nyingi mpaka za mwagika. Msaidie huyu. Msaidie Barahiani katika kujibu swali hili kwa uzuri kabisa, kwa heshima na adabu. Lakini lijibu hili swali, huyu Rabii yuko katika tariqa salafia. Sheikh Rabi, Sheikh nani, Sheikh bin Uthaymeen anasema sikusudii usalafia hizbu. Si nyinyi msema hizbu salaf ndio kaanzisha. Sasa yeye hakusudii hizbu ya salafi, anakusudia salafia, njia ya salaf katika manhaji yake. Yani hapa ilikuwa ndio shamaliza muhadhara mimi kwa maneno haya tu. Siku zote kutazunguka huku huku na huku, lakini muhadhara ulikuwa umeisha hapa. Tumpe swali hili daktari akalijibu.
Maswali yako yote nitakusamehe usipoyajibu hili ila hili. Nakupa mwezi huu mmoja tu, afu nitarudi tena hapa insha Allah. Nampa daktari mwezi mmoja. Dhibitini tarehe ya miladia, tumeanza mfungo 6 sasa. Ukitoka mfungo 6 rudi tena mnikumbushe kwamba daktari hajajibu na maneno nataka niyazungumze. Sawa. Kwa hiyo Shekhe ametoa fatwa hii kwamba kuna watu wanatumia usalafia kama manhaji ya kihizbi. Swali ni Rabi Madkhali? Sio yeye, nyinyi hapo huko. Maana umetuambia manhaji, mambo haya yameanza huko Arabuni huko, hayajaanza Kenya na Tanzania. Usikosema huyo ni Abdallah Humedi huyo, huyo Abu Hashim huyo. Ukawataja yameanza Arabuni. Hawa hawako Arabuni, wako hapo Kenya. Hao ni ndugu zetu, masheikh zetu wafadhili, wamesimama katika dawa salafia kiukweli kabisa, wala sio hizbi. Kazi yao kusomesha, kazi yao kulingania na kuyabainisha makundi ya upotofu, wala hawajasema wafuatwe wao, kwa sababu wao sio maasumun. Kama vile ambavyo sisi hatujasema mtufuate sisi kwamba lazima watu wote waje hapa Pongwe wasome ndio watakuwa masalafi. Hatujasema hivyo. Fuateni njia ya wema waliotangulia, kitabu cha Allah na sunna za Mtume swalla sallam, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Sasa hilo lina maana pana sana. Sio maana yake kwamba ni kupinga maulidi tu na kupinga khitma na kupinga talakini kwamba ndio basi tushakuwa mtu wa sunna. La, maana yake ni pana sana. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo haya ndio maneno ya Sheikh. Lakini baadhi anasema lakini baadhi man intahaja as-salafiyya fi asrina hadha yudallilu kulla man khalafahu walau kana al-haqqu ma'ahu. Lakini katika wale baadhi ya wenye kufuata usalafia katika zama zetu hizi wanampoteza, wanamtia kwenye upotevu kila aliyewakhalifu hata kama yuko katika haki. Akaendelea Sheikh mpaka mwisho wa maneno yake. Maneno haya kwenye kitabu, kwa sababu ni fatawa za sauti hizi, ilikuwa akiulizwa katika ile liqa'u albab almaftuhi. Sasa yametiwa kwenye maandishi kwenye kitabu mjalladi wa 3 ukurasa wa 246 kwa mujibu wa chapa yangu. Haya maneno ndipo yanapopatikana. Sawa. Na wauliza haya yanamhusu nani? Rabi al-Madkhali. Sasa kama yeye hayamhusu, sisi hatuhusu vipi sasa? Maana yeye ndio kiongozi wetu kama mnavyotuambia, na sisi hatuna kiongozi. Kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ila sisi tunawapa maulama nafasi zao. Lazima turudi kwa maulama, lazima tuwaheshimu, lazima tutetee heshima zao. Huo ndio usalafia. Si kwamba kila anachokisema Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali basi ni haki na ni sawabu na hajateleza, si maasum, atakuwaje hivyo? Lakini tunajua kwamba mengi aliyoyazungumza kuhusu mapote na kuhusu makundi ya watu na watu binafsi fulani na fulani, mengi ameyazungumza kwa haki, kwa ushuhuda wa wanaovyoni, akiwemo Sheikh Al-Albani, akiwepo Sheikh Ibn Baz, akiwepo Ibn Uthaymeen na wengineo katika wanaochuoni wa zama hizi. Kwa hiyo unapotuambia kwamba mnaposema kwamba tumekhalifiana na nyinyi kwa sababu mmekhalifu, alafu tutishia weka juu ya meza hapa, tumekhalifu nini? Weka nikash juu ya meza, lete munadhara, lete hiwari ya kiilmu.
Na ukisema sisi tumefarikiana na nyinyi kwa sababu nyinyi mumekhalifu, tumekhalifu nini? Weka juu ya meza, lete niqash, munadhara. Tunazungumzia munadhara hapa, hiwar, lete hiwar ya kiilmu. Bwana, sisi tunakhtalifiana wewe katika swali la aqida, liweke hapa, ni swala gani la aqida ambalo unasema Sheikh fulani huyu si salafi, weka hapa juu ya meza lijadiliwe kielimu, lete hoja kwamba kwa mfumo huu au kwa maadili haya huyu fulani si salafi huyu, dalili ndio hii hapa.
Mimi hiwari yangu wala sio kubwa, imeanza hapo tu. Nataka ujibu maswali haya niliyokuuliza kwa utaratibu kabisa. Kaa usome, uangalie, ulinganishe, lete unachokijua katika elimu yako, watu wabainikiwe. Lakini masala ya kurupoka na kusema huu ni hii ni tantana, Haya mambo ya kike si majibu ya kielimu wala si majibu ya kiukomavu. Nionyesha kwamba umepanic, unababaika katika jambo lako, hauko na uhakika na unachokizungumza, kukutakuta maneno na kuleta huku na kule. Na kitu kingine ambacho nimekiona cha ajabu katika kumsikiliza katika jawabu yake pale, akawa anazungumzia kwamba kama sisi kuitwa majina na nini, lazima tufanye subra kwa sababu hii ni dawa, katika usuli dawa na usuli za imani ni alilmu thumma ad-da'watu ilayhi thumma as-sabru ala al-adha fihi.
Wajua katika da'wa min al-usul, min usul ad-da'wa, min usul al-iman wa usul ad-din wa usul ad-da'wa ila Allah azza wa jalla, unasoma kwamba moja katika zile usul, kwanza kuna al-ilm, thumma ad-da'watu ilayhi, alaysa kadhalik? Thumma ايش? As-sabru ala al-adha fi. Hapo shikilia.
Mimi nitakwambia Islam, ndio maana sisi tulikuwa tukuuliza kila mara wewe. Kwanza haya maneno haya hapa kwetu wanahifadhi watoto wadogo kutoka kwenye kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Al-Usul Thalatha. Lakini kwa sababu wewe husomeshi vitabu, ndio maana ukawa waparaganya mambo ili waleta huku waleta huku. Misingi bana ya dawa na misingi misingi ya nini jamani? Tujalie usuli dawa, usuli iman, lakini ya kwanza ni alilmu, ya pili sio dawa, ya pili ni alamalu, alamalu bihi. Lakini mambo mihadhara nini, kaa chini usomeshe. Mimi najua kwamba hapo kuna jamaa zako hapo wengi wataka wewe usomeshe, na madrasa zimeanzishwa kwa ajili yako, wapanga hutekelezi. Hebu kaa usomeshe hao ndugu zako hapo. Mbona wenzako wamekaa wanasomesha wenzao? Wewe kila siku wapanga kwa makaratasi kuandika, usomeshi, uhangaike kwenda huku, mara hapo msikitini hakuna khatibu. Najua mimi kuna msikiti watu wakutaka kaa hapa. Wewe ukae, uanzishe madrasa, huwezi kusomesha. Wahangaika tu, mara barayani kakuita, mara huyu hivi, utahangaika mpaka lini? Toa elimu yako, kaa usomeshe. Wasomesha 40 Nawawia miaka 4. Kitu gani kilichomo katika matunda ya 40 Nawawia mpaka usomeshe? Yaani wafanana na Barayani. Barayani tangu alipokuja 90 na ngapi wasomesha Riyadhus Salihin, hajaimaliza mpaka leo. Msione kama na maskhara, hajamaliza. Basi bla bla tu, maneno ya ovyo ovyo tu. Somesheni, kaeni msomeshe. Umri unakwenda, siha inakwenda inatoweka. Kaeni msomeshe watu ilmu. Sasa daktari naona wavurunda vurunda tu katika maneno, vitu vidogo vidogo. Na nini vile, na nini vile, nini vile vipi? Ni alilmu, alamalu bi, thumma ad-da'watu ilayhi, kisha ndio as-sabru ala al-adha fihi. Sasa haya pia kushinda bwana. Msikilizeni, sijamzulia mimi. Lakini sema hii kusahau. Haya ni mambo yanatokana, kuna sababu za kusahau vitu kama hivi. Havisomeshi. Somesha vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Wewe ndafungua kitabu kikubwa hata mwenyewe ukielewa Al-Qawaid al-Muthla na kuisomesha. Watakuelewa nini hao watu wakaa mbele yako? Manhajia katika tadrisi hakuna, taasili hakuna, ni maneno tu. Matokeo yake ni kuhalalisha mambo ya riba, mara hivi utazungumza. Ittaqillaha fi nafsik, hadha dinullah. Haya, natarajia ndugu zangu watamfikishia na yeye atamfikia haya tuliyozungumza, lakini kwa ufupi ni kwamba nasema ahsanallahu ilaik. Je, ikiwa mlinganizi ana doktora ya fani fulani sio ya dini, je, itafaa kuitwa doktora na kuinasibisha kuwa katika dini ni doktora na haitakuwa hadaa watu kumuita kwake doktor? Barakallahu fik. Sisi doktor, mtu kuwa doktor yani doktora PhD, yani kuna shahada ya PhD ya udaktari, Ni moja katika marahili za usomaji, yani mtu ataanza raudha huko, atakuja ibtidaia. Kusema raudha na kusudia chekechea, ibtidaia kwa maana elimu ya msingi, idadia yani O level ile, na A level ni thanawia, atakwenda chuo yani university, aljamia atasoma kule kulia mathalan, magister, shahada ya pili ile, kisha doktora, shahada ya tatu. Hizi ni marahili za usomaji, zinampa mtu kiwango kwamba huyu amefaulu kwenye kiwango hiki na kwenye kiwango hiki na kiwango hiki. Na ni njia za kurahisisha mambo, hasa katika mambo ya serikali na usomaji na utendaji kazi wake na kuamiliana katika nyanja mbalimbali za kitaaluma, hasa katika mambo yanayohusu utaalamu. Katika dini pia ni moja katika wasaili zinazotumiwa kwa ajili ya kuongeza maarifa na kufanya utafiti. Mtu anapopata shahada hii, ina maana kwamba ana uwezo mkubwa wa kufanya utafiti katika mambo ya dini, lakini haina maana kwamba ana elimu. Nataka mnielewe, haina maana kwamba ana elimu, bali kwa namna alivyokwenda katika marahili zile alizopita, ana uwezo mkubwa wa kuyatafiti mambo, kwa sababu anachosomea katika miaka katika vipindi vitatu hivi, kipindi cha shahada ya kwanza anapewa mafatihi za elimu pamoja na uwezo wa kuweza kuyatafiti mambo. Ndio anachofundishwa mtu anapokuwa katika marhala hii ya digrii ya kwanza katika masomo ya dini ninavyofahamu mimi. Kwa hiyo wewe wapewa njia na namna na mafatihi za ulum, elimu mbalimbali na uwezo mbalimbali wa kuweza kutafiti mambo. Ukija katika shahada ya pili sasa, wewe unapewa uwezo ule sasa katika sana manhajia, unapewa utaratibu sasa rasmi katika kuliendea jambo fulani rasmi sasa la kiutafiti, kiutendaji, kwamba sasa wewe kwa yale uliyosoma na kwa utaratibu unaotakiwa ni huu, lifanyie utafiti jambo hili sasa. Lakini ule upana wake unakuwa si kama upana wa kwenye digrii ya kwanza wala sio upana wa digrii ya pili. Kwa unaliingia jambo kiamali. Kwa mfano, mtu anaweza kufanya majisteri ya hurufu aljarri tu, akaandika hurufu aljarri katika mambo ya nahwu, hilo tu akaliandikia, au katika hurufu aljarri akaandika kuhusu thumma peke yake, thumma tu, akalifanyia bahthi neno hili na mambo haya, akaandika bahthi yake, akawa amefaulu, pengine kwa ikawa amepata daraja ya mumtaz ma'a sharaf al-ula. Sawa. Kwa hiyo katika kiamali sasa atakuwa amepiga hatua, kile alichokisoma amekielewa, kile alichosomeshwa amekielewa katika upande wa kufanyia utafiti, na anakuja kutoka kwenye kinadharia kwenda katika kiuhalisia zaidi. Akienda kwenye PhD hivyo hivyo sasa, lakini inakuwa lugha inakuwa tofauti, mweko ni tofauti, maalumati inakuwa tofauti, kwa sababu anatawasaa zaidi, anatabahari katika mambo hayo. Kwa hiyo mtu anaweza akatakhasas akamaliza miaka mitatu, miaka miwili au miaka minne, anafanya PhD, anasoma kitu hiki kimoja tu, tena mlango mmoja, pengine akafanya bahthi kwenye siwak, mswaki, sunnatu siwak, basi. Sasa hii haimaanishi kwamba huyu ana elimu nyingi, bali inamaanisha kwamba ana uwezo mkubwa wa kufanya bahthi na kiutafiti kwa zile elimu na zile ala alizopewa. Kwa hiyo atakiwa awe mtafiti. Baada ya hapo, watakiwa uwe mtafiti kweli, ili elimu iongezeke, watakiwa ukae usomeshe, na kile unachosomesha ukifanyia utafiti. Sasa kila kitu kiletee utafiti, kila kitu, kila kitu kwa ile zile njia zake. Kwa hiyo utamakani katika jambo la ilmu, uwe katika maktabat, uende huku uzunguke huku, yatafiti mambo. Sasa kile unapozidi katika utafiti katika kila jambo, kwa sababu tayari alia ya kutafiti uko nayo na ahlia yake, wewe si sawa sawa na yule aliyemaliza thanawi ambaye hakupewa utaratibu ule, utakuwa wamzidi, kwa sababu wewe una uwezo mkubwa wa kwenda kiutafiti zaidi. Ndio maana nikasema si kila ambaye amepata doktora anakuwa na ilmu, bali amepewa uwezo, na pengine anaweza akaliacha jambo hilo akarudi akawa mtu wa kawaida tu, kama jamaa tu mtaani tu, fundi baskeli au muuza mkaa, hana chochote anachokijua.
Lakini ana PhD, daktari aitwa hivyo. Lakini haimsaidii chochote, pengine watu wakombeza tu. Ah, daktari vipi hapa? Kumbe watu wakubeza kutukana kwa daktari gani bwana wewe. Kwa hiyo ni jambo wewe watakiwa sasa ujibidiishe baada ya kuwa ushapewa uwezo ule, na hili wanalishuhudia watu wote. Na ndio maana ukitaja kwamba Dr. Sheikh Saleh al Sheikh Al-Fauzan, sana daktari mwingine. Ndio maana Sheikh Fauzan anasema katika mambo ya doktora, huyu shekhe si kama madaktari wengine, amzungumza Sheikh Muhammad Amani al-Jami, huyu ni mtu ana ilmu. Bali wengine wanasema kama kuna mtu anastahili kuitwa Sheikh Islami katika zama hizi, mmoja wapo ni yeye. Ni mtu ametabahari, yuko mbali kabisa, Mwafrika kutoka Ethiopia hapo. Muhammad Amani al-Jami ni Mwafrika kutoka Ethiopia hapo, lakini alijibidisha na alikuwa na misingi kabla. Sawa, kwa sababu hilo pia inategemea na misingi uliokuwa nao kabla. Mnanielewa? Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kuna wengine sasa anaweza kutoka skuli pap form 5, form 5, form 6 kamaliza, akapata nafasi Jamia Islamia, tap kaingia shuba ya lugha au kaingia kulia moja kwa moja kasoma kama kulia tu dawa, hana misingi yoyote ya dini huko. Pengine anajua kusoma Qur'ani tu, ajua arkanul wudhu, arkanu sala na hivi, ajua vitu kama hivyo. Kabambanya bambanya hivyo, akatumia hivyo hivyo baramaki, kafaulu, kapata digrii na yeye ana digrii yake ya dini. Katoka hapo karudi kule kule sasa katika asili yake, kafanya majesteri, labda pengine mambo ya nini, ya kanuni au mambo ya uchumi, udaktari wa mifugo au kadha. Akarudi huko akafanya digrii yake ya pili. Malaysia wanafanya sana hivi, Sudan wanafanya sana hivi. Akafanya digrii yake na Kiingereza kwa sababu ana khalifia nacho, atajiendeleza kule, ana digrii ya tatu, karudi ana PhD, daktari. Lakini sasa hii ni doktora ya nini? Ya huku au ya huku? Aseme. Mtu anasema yeye daktari bwana yule, mchezo nini? Daktari ya nini? Kumbe ya kutibu ng'ombe. Iko hiyo ya kutibu ng'ombe ndio aliyosomea. Sasa kuenda na hiyo ni kufanya ghishi kwa watu. Bainisha wewe ni doktora yako ni ya nini? Au umesomea masuala ya benki, benki za Kiislamu, mambo ya murabaha na kadha na kadha katika taratibu za, eleza umesomea nini. Si kwamba mtu akishakuwa ana doktora basi amesoma elimu zote sasa za duniani azijua, kama ni dini zote azijua. Sio hivyo. Lakini kutokana na juhudi watu waliozifanya katika kusoma na marahili walizopitia na bidii walioifanya, wanastahiki kupongezwa katika hili, lakini washajiishwe watumie kipaji walichokuwa nacho katika kujiendeleza kielimu, kwa sababu uwezo wao ni mkubwa na wao hutarajiwa kuleta makubwa zaidi kuliko walio chini yao. Kivipi? Yani anapokaa mahali sa daktari katika kuhudhurisha masala fulani, tunatarajia faida nyingi zaidi kuliko kukaa pale mtu aliyekuwa na digrii chini yake. Tunatarajia awe zaidi ya mtu wa thanawi, mtu wa jamia na wengine, tunatarajia hivyo. Lakini akizembea tu ajue kwamba ashaachwa nyuma, wakati utampita, gurudumu la tarehe litamkanyaga, kwa maneno ya Sheikh Gunda Ali Seneda. Gurudumu la tarehe litamkanyaga. Kwa hiyo atakiwa Sheikh Gunda katika masheikh wa huku njia ya Digo huku, alisoma kwa Sheikh Breki, na pia ni katika watu waliokwenda Azhar zamani, alikuwa na maneno hayo: msipowasomesha watoto wenu gurudumu la tarehe litawakanyaga. Na ndiyo kweli hivyo, sio? Haya. Kwa hiyo wabainishe hawa watu, waweke wazi kama mtu doktora yake ya nini, sijakawa ni ya mifugo au ya mambo ya kilimo, alafu wataka watu sio mchukulie kama daktari kama Fauzani. Fauzani doktora, Rabi Madkhal doktora, eh? Nani doktora bwana? Madakatira makutano. Wewe bwana, irham nafsak. Na ndio maana utakuta watu wengine hawakusoma hizo doktora, lakini wamekuwa maulama wakubwa. Sheikh Al-Albani amesoma ibtidaia, sadis ibtidaia, ndio ameishi hapo. Sheikh Ibn Baz hana chochote katika shahada, lakini yuko wapi? Nani utamsema na nani? Na wengine katika wanawachuoni wengi walio katika zama hizi.
Hawakufika maratibu hizo na daraja hizo. Au Sheikh Muqbil rahimahullah ta'ala wa rahmatullahi ta'ala ala ulama almuslimin amesoma amefika majisteri tu, lakini utafananisha doktora za leo kwamba Muqbil bwana ana majisteri tu, fulani ana doktora. Kwa hiyo sio kigezo, lakini tunatarajia kwamba mtu akiwa na shahada na amefika marahili, kwanza amefanya bidii kubwa na subra kubwa katika elimu, na atakiwa sasa aongeze bidii palipobaki, awe mtafiti wa mambo. Umma utahitajia faida nyingi zaidi kutoka kwake, lugha zake zinakuwa ni za kielimu zaidi, taasilati zake, buhuthi zake, shuruhati zake atakazozileta zitakuwa zina faida zaidi, kinyume na wale wengine ambao hawakufika huko. Mnifahamu jamani? Haya, inatosha. Sasa hapo tunaomba kwamba kesho iwe siku ya maswali. Sisi itakuwa ni sawa hiyo? Itakuwa sawa eh? Haya basi, tabii tuweke maswali kesho insha Allah. Lakini nasaha zangu na kuhitimisha maudhui yetu kwa leo, kwamba nasaha zangu kwa ndugu yetu Dr. Islam, asijiingize katika mambo asiyo na elimu nayo. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usijiingize katika mambo kama haya, usishupalie kulifuata lile jambo ambalo wewe huna elimu nalo. Usifanye namna hiyo, sawa? Kama wamjua Barahiani namna alivyo, kwa alivyojieleza yeye mwenyewe na makiri alizozifanya tangu huko mwanzo mpaka leo, mpaka kufika kwenye kitabu chake hiki, kama humjui, naanza, kama humjui Barahiani, basi sisi tukutambulisha Barahiani yuko hivi, na katika mambo mabaya aliyofanya ni kuwafanyia tani ulama wa ahli sunnah wal jamaa. Hili ni moja katika mabalaa makubwa aliyoleta Barahiani. Lakini kama wamjua na umeamua kumtetea, basi huyu ni wewe na yeye kitu chenu ni kimoja, huwezi kujivua. Sasa kwa kuwa umetaka mjadala tuweke kwenye meza, tuweke mezani, na mimi nimekubali mjadala kuweka kwenye meza, nimeshaanza kutanguliza hoja zangu. Hoja zangu ni kuwa yoyote atakayewatukana wanawachuoni wa ahli sunna kama hawa ambao wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa tunaokubali sisi na nyinyi, atakayewatukana wanawachuoni hawa na kuwasema vibaya na kuwatia katika upotevu, basi huyo ni mpotevu kwa ushuhuda wa Ibn Baz, kwa ushuhuda wa Albani, kwa ushuhuda wa Al-Fawzan, kwa ushuhuda wa Abdul Muhsin Al-Abbad, kwa ushuhuda wa Ibn Uthaymeen. Huyo ni mpotevu. Sasa niambie, sio mpotevu? Jibu sasa kwa elimu. Lakini Barahiani kafanya hivyo na wewe wajua na wamtetea, ni mwenzako. Kama hujui ndio tutakutanabahisha, ndio hivyo. Sasa kama ushajua leo, kaa kwenye darasa yako. Kuna darasa ya tafsiri, darasa ya nini, waambie jamaa, mimi nilikwenda Tanga, nilipofika kule nikafanya muhadhara, alafu nikawa nimemtetea Barahiani, nimekwenda kwenye kambi ya Barahiani na nikamtetea. Kumbe yule bwana ni hizbi mkubwa. Kuanzia leo ana bari'un minhu wa huwa bari'u anni au minni, ana bari'un minhum wa hum buraa'u minni, tabara ana wao. Hapo utakuwa umesalimika. Kinyume cha hivyo, ukianza kuleta zile tabia zako za kupinda pinda zile, baada ya mwezi tutakutana katika majlisi hii insha Allah, tuje kuzungumza jambo lako. Sawa? Mpe maiki aanze tena kuzungumza ili waulizaji kina Barahiani kuwasikia.
Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Kulingana na maelezo ambayo ameyatoa Sheikh Ibn Uthaymeen kuhusiana na Hizbu Salaf pamoja na maelezo ambayo wanayatoa na wachuoni wengine kama vile Sheikh Muqbil pia ana maneno kama hayo, inaonyesha kuna kikundi kilizuka ambacho kilijiita kama ni masalafi, lakini kikundi kile kilikuwa kiko nje kabisa na mlengo wa Ahli Sunnah wal Jamaa, na maneno yao yanamiminika katika kutahadharisha kikundi Hicho.
Naam.
Mfano maelezo hayo alipokuwa akielezea kwamba anawatahadharisha watu wasijiunge na hilo kundi la Hizbu, yani inaonyesha wazi kwamba anakikusudia kikundi muayyan ambacho kinafahamika kilikuwa kinajiita hivyo. Sasa maelezo haya wanapoyachukua Sabina Barahiani ndo wanayaleta kwa masalafi ambao ni Ahlusunnah wal Jamaa. Sijui kwa maelezo haya vipi katika upande huu, yani inaonyesha ni kikundi.
Hivyo unavyozungumza ni kweli, kwa sababu watu washajua kwamba usalafi ndio manhaji sahihi. Usalafi ukishazungumzia kwa lugha ya usalafi watu wataupenda, wale wenye kupenda haki wanapenda kwamba wengine hata mtu akaja mimi salafi bwana, hata kama mwenye hata hayumo katika mambo haya. Na wakishajua kwamba hawa ni masalafi wanasikika, wanakubalika, kwa hiyo watu chini yao, juu yao kuna maulama, kwa hiyo kuna watu nao wajipenyeza ili wapitishe mambo yao katika kwa kupitia jina hilo. Haya yamefanyika sana, yamefanyika sana, na wanawachuoni hawakukaa kimya, wakawa wanayazungumzia mambo haya. Sasa Barahiani alijua kwamba sasa sisi pia tutamjibu hivyo, akajifanya ana akili nyingi na maarifa, akataka kulikinga kabisa jambo hilo, lakini hawezi kulikinga kwa sababu tuna maarifa kumzidi yeye biidhnillahi alkarim almannan, walillahi alhamdu wal minna. Labda kwenye kutafuta pesa ha? Lakini katika jambo la dini yetu hawezi kutuzidi katika jambo kama hili kwa idhini ya Allah. Hatusemi tuna elimu nyingi, lakini mtu kama Barahiani atamdanganya vipi mtu? Lastu bikhibbin wala alkhibbu yakhda'uni, mimi si mpumbavu wala mpumbavu hawezi kunidanganya mimi akanihadaa. Sasa alipotaja maneno ya Sheikh bin Uthaymeen haya ambayo tunayazungumzia na yale yaliyomo katika Sharh Matn 40 an-Nawawiyya, sharh yake, akasema hivi katika ukurasa wa 24, radi ya shubha, radi kwa shubha ya majadida akina Halfani Maaba, akamtaja wazi Halfani Maaba juu ya kauli ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah alipotaja Hizbu Salaf kwamba Sheikh hakuwakusudia wao. Ndiyo, Sheikh hakuwakusudia wao, hakutukusudia sisi, wala hakumkusudia Sheikh Rabi, wala hakumkusudia Sheikh Muhammad Amani al-Jami. Kwa nini tunasema hivyo? Tujalie kwamba kuna makundi hayapo, lakini huyu Sheikh Rabi, Sheikh Ibn Uthaymeen ndiye aliyezungumza kwa uwazi, na sisi tunakunukulia maneno yake. Innana nahmadullaha ta'ala subhanahu wa ta'ala an yuyassira liakhina ad-doktor Rabi' bin Hadi al-Madkhali an yazura hadhihi al-mantaqa hatta ya'lama man yakhfa alayhi ba'd al-umur أن أخانا وفقنا الله وإياه على جانب السلفية طريق السلف، ولست أعني السلفية أنها حزب قائم يضد لغيره من المسلمين، لكني أريد بالسلفية أنه على طريق السلف في منهجه. Mwisho kunukuu maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Maana yake Sheikh anasema hakika sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanyia wepesi ndugu yetu Daktari Rabii bin Hadi al-Madkhali kututembelea katika mji wetu huu, ili wajue wale ambao hawajui baadhi ya mambo kwamba ndugu yetu, Allah atuwafikishe sisi na yeye, yuko katika upande wa salaf, njia ya salaf. Sikusudii kwamba salafia ni kikundi kilichokuwa au ni hisbu iliyokuwa dhidi ya Waislamu, lakini mimi nakusudia salafia, njia ya salaf na manhaji ya salaf. Sio kusudia hizbu salafi. Na Alfani Maaba Abul Hasan yeye wamnasibisha kwamba yuko chini ya madkhali, yeye pia katika madakhila. Sheikh Ibn Uthaymeen mwenyewe amtoa Sheikh Rabi kwamba sie hayumo, tafuteni kundi jingine mwabandike nalo. Kama suala la kumtoa mtu kwenye sunna kumuingiza katika bid'a, wewe ushalifanya sana tu, bali mwatufanyia sisi pia, bali umewafanyia wanawachuoni. Sasa usije kutaka kutoa matongo kwenye macho ya wenzako wakati una jiboriti limekusakama kwenye jicho lako. Toa hilo lako kwanza.
Mmenielewa? Kabla ya kutafuta je, hizbu salafi hiyo kweli ilikuweko haiko, tutauliza kwamba wale wanaosema kwamba hawa ndio waanzilishi, mwenye maneno ni huyu Ibn Uthaymeen, maneno yake haya na haya, asemaje kuhusu Rabii? Ah, siye huyu. Wewe sema ndio huyu huyu. Sasa utakuwa kichao, tutakuwa tutabishana hapo mambo ya vijiweni kwamba amesema siye, mimi nasema ndio huyu huyu hata kama siye. Tutabishana hivyo sisi, yaani sisi kielimu tutabishana hivyo. Narudia tena maneno yangu, lakini kama hamuelewi, muelewa? Kuna watu wajifanya wao mazezeta, hayaelewi kabisa huko, kwa lazima tukariri maneno. Wewe wasema kwamba Ibn Uthaymeen amesema kuna hizbu salaf, watu watahadhari na hizbu hiyo, hizbu salaf sio usalafi huo. Wewe Barahiani, wewe Dr. Islam, sawa? Haya, sawa, amesema hivi, tukubali. Sitakubali maneno haya yapo, maneno haya yapo kwa sauti yake kwenye fatwa aliulizwa, na pia yapo katika sharhi ya 40 an-Nawawiyya, yapo maneno haya, sawa. Anamkusudia nani? Ndio swali liko hapo sasa. Nyinyi mwasema amkusudia Rabi al-Madkhali, Sheikh Ibn Uthaymeen mwenyewe anasema simkusudii yeye. Haya maneno yanakuwaje sasa? Bado tutabishana. Yeye jua alikuwa hajaelewa, lakini kamkusudia yeye. Una wazimu wewe, tulia. Dini haipelekwi namna hiyo. Umeelewa sasa? Kuwe kuna chama kiko Misri, kiko Indonesia, kiko wapi, kiko Saudia, shauri yao watafute wao. Tunazungumza kadhia ya hiyo salafia jadida, mwanzilishi Muhammad Aman al-Jami, mwanzilishi Rabi bin Hadi al-Madkhali. Kwa ushahidi gani? Ushahidi wa maneno ya Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen amewakataa kwa upe. Tafuteni njia nyingine ya kupita. Kwa Barahiani hawezi kulijibu swali hili, atahadda. Barahiani ukijibu na kupa milioni 1. Anapopenda pesa atatafuta, hawezi. Mimi nampa wallahi wa billahi. Amtume mtu aje chukue hapo. Sio pesa nyingi kwake, lakini nampa tu kama zawadi kwa sababu kajibu. Atahaddahu mpaka ataingia kaburini. Kama hatataraja katika jambo hili hana jawabu. Utatoa jawabu gani? Tuambie tu muamala ni utume wapi? Wewe sema tuma namba ya muamala nitakutumia mimi. Lakini jibu swali kwanza. Kwa sababu wakati mwingine hawa mahizbu mpaka uambie hela, pesa. Ndio anakwenda namna mbio atatafuta. Mbio hakuna fatwa huko, anatafuta fatwa. Anasema usinijibu mimi bwana. Nimeandika pia maneno yake. Ana maneno yake hapa Dr. Islam amesema kwamba usinipige radi mimi bwana, mimi nanukuu tu. Mpige radi Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen alisema kweli ya maneno na mahali nimeandika.
Haya ndio maneno ya Ibn Uthaymeen, sio yangu. Ukitaka kumpiga radi mpige radi Ibn Uthaymeen. Toka hapa radi Ibn Uthaymeen huyo hapo anazungumza, si mimi kabisa, mimi nafasiri. Naam, tafadhali.
Sasa akasema wakimbia nini? Wakwepa nini Islamu? Si ushaamua kuingia katika mapambano? Ikubali tu. Ushaamua kuogelea kwenye bahari utakuoga, alafu utaka usitote. Uingie kwenye bahari upige mbizi alafu usitote. Inawezekana vipi? Haiwezekani. Maadamu umeingia katika mapambano kama haya na umejiingiza mwenyewe, sijui kwa maslahi gani, lazima tukuletee lawama kwa sababu inaonekana wewe hukumuelewa Ibn Uthaymeen. Ibn Uthaymeen amemtoa Sheikh Rabi na wengine katika wanaochuoni, na kuwatukana na kuwasingizia mashekhe hawa ni kutoka nje ya salafia, ni kutoka nje ya duara la ahli sunna. Alhaqu ala hadhaini الشيخين ربيع بن الشيخ ربيع والشيخ مقبل الداعيين للكتاب والسنة وما كان عليه السلف الصالح ومحاربة الذين يخالفون هذا المنهج الصحيح هو كما لا يخفى على الجميع إنما يصدر من أحد رجلين، إما جاهل أو صاحب هوى، إما جاهل أو صاحب هوى. Kadhia maisha. Tumefahamu eh? Haya, mimi nataka niweke nukta hapa, tuwe tumemaliza hiyo. Kesho inshallah tutaangalia, kwa sababu tumesimamisha darasa nyingi. Darasa ya Sahih Bukhari tumesoma siku moja, darasa ya aqida Isoma kuna darasa ya sira Nurul Yaqin, ilikuwa ni kesho, kwa ina maana pia itabidi tuiruke. Sawa, tutaangalia kesho inshallah, ikiwezekana tutaweka nafasi ya maswali, watu waulize, tujibu. Kwa hiyo kama yeye pia ana uwezo wa kutuma maswali, atume maswali alete, lakini nukta yetu iko kwenye hili. Mimi naomba maswali yote yaje kwenye nukta hii kuhusiana na mwanzilishi wa Salafia Jadida Rabiul Madkhali. Na kuna watu kama kina Rabiul Madkhali wamefanya hizbi hii Salafia, hizbu Salafi hii. Kwa hiyo wanawachuoni wamewaradi kwa hili. Tuanze hapo kwanza, alafu tuje kwenye mambo mengine, kwa sababu tukienda na mambo mengi huku kishika huku wanatafallat, wanachomoka hawa, wanaponyoka. Tuende nukta moja baada ya nyingine. Kwa hiyo jiandaeni kwenye jambo hilo, na mimi mjadala wangu na ufungua rasmi na Dr. Islam katika nukta hiyo. Tuanzia hapo hapo. Pana mfupa uliomsakama Barahiani, anashindwa kuumeza, anashindwa kuutema, anatapatapa, anatafuta wasaidizi kama kina Dr. Islam. Sasa fupa lililomshinda fisi ataliweza nani? Tuangalie, tutaona itakuwaje. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.